Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo kama kawaida yetu tumekutana na Mr. Pimbi. As you know, Mr. Pimbi amekuwa ni mtu wa busara sana. Lakini pia amekuwa ni mtu ambaye anatoa maoni ama anachambua vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii hasa huko Instagram. Sasa jambo kubwa ambalo lina trend kwa sasa ni kumhusu msanii Harmonize. Watu wengi hawakutarajia kuona kwamba Harmonize ipo siku na yeye atafungua kituo chake cha runinga pamoja na redio. Sasa good news ni kwamba Harmonize ametangaza rasmi kwamba yupo kileleni kuitambulisha rasmi TV yake pamoja na redio yake, kama ambavyo upande wa pili kuna Wasafi TV, kuna Wasafi FM, basi pia upande wa Konde Gang na wao wanatambulisha rasmi TV yao pamoja na redio yao. Hili ni jambo ambalo limekuwa likitrendi na limeteka hisia za watu wengi sana. Tukasema no, hatuwezi kuliacha jambo lipite bila kuweza kupiga stori na Mr. Pimbi. As you know, ni mtu mwenye busara nyingi sana. Mambo vipi?
Mambo fresh, mambo good good kabisa.
Okay, uko poa?
Ya, niko fresh.
Okay. Wasanii wengi wanaonekana kuwa na maendeleo makubwa sana, wanafanya vitu vikubwa. Tunaona wasanii wa zamani, nyinyi mupo kimya. Kwa nini?
Hatupo kimya. Maendeleo yako ya aina tofauti tofauti. Lakini pia kuna maendeleo, kuna wasanii tumetofautiana. Kuna wasanii ambao ni wepesi sana ama wamekuwa katika mazingira yale ya kuweka vitu vyao public. Lakini kuna wasanii mimi nakwambia wana uwezo mkubwa na wanafanya vitu vikubwa kuliko hata Diamond Platnumz, lakini wako kimya. Sio kila msanii kila anapofanya jambo basi analiweka wazi, hapana. Hapana. Watu wengine tunafanya mambo yetu kimya kimya. Yeah, so tumetofautiana mitazamo.
Sawa. Miaka miwili iliyopita tulishuhudia Diamond Platnumz alitambulisha rasmi kituo chake cha runinga Wasafi FM, Wasafi TV, na still bado kinafanya vizuri na kimekuwa popular sana. Upande wa pili kwa sasa Harmonize na yeye amekuja na TV yake pamoja na redio yake. Ukiwa kama legend, mtu mwenye busara kubwa, hili unalizungumzieje?
Ni jambo jema kwenye industry yetu kwa ujumla, music, football, lakini pia filamu kwa ujumla, kwa sababu vituo vinapokuwa viko vingi vinasaidia na sisi kazi zetu kurahisishwa kwa urahisi, kutangaza kazi zetu na kufanya kazi zetu kwa urahisi. Kwa hiyo ni jambo jema sana, na hii ndio competition ambayo tunaitaka. Sisi hatutaki ile competition iliyokuwepo kati ya Diamond na Harmonize hapo awali. Hatuitaki ile. Tunaitaka hii ambayo Diamond amefungua redio na TV. Tunataka tumsikie Harmo amefungua redio na TV. Kesho kutwa tumsikie Joti amefungua redio na TV, au kanunua labda meli kwa ajili ya biashara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizi ndio competition ambazo sisi tuna wenye akili zetu timamu tunazitaka kuziona kuliko zile competition za maneno, mara umepelekana jela, mara umefanya hivi. Hizi ndio competition halisi. Na hata ukiangalia wenzetu waliofanikiwa, wasanii wa kutoka bara la Ulaya, Amerika, wamefanikiwa kwa competition za namna hii, kwamba unamuona Puff Daddy anafungua kiwanda cha nguo, Lil Wayne naye anafungua kiwanda cha viatu. Hivi ndo inavyotakiwa competition ya namna hii. Lakini mimi naona kwa Harmonize ni jambo jema sana, ila bado naona kwake yeye ni mapema sana. Kuna vitu ambavyo vinaonyesha kwamba kwake Harmonize imekuwa ni mapema sana kufungua vitu kama hivi na itamkwamisha. Turejee hapo mwanzo, Hamo alikuwa na tour, akaita Harmonize Tour, ikafeli. Akaanzisha Hamo in the Club, something like that, ikafeli. Akatoka hapo Hamo akasaini wasanii. Mpaka leo hii kuna msanii anaitwa Chidi, hatusikii, hatuoni chochote. Lakini pia hata wasanii waliokuwepo amewaleta kwa pressure kubwa sana, na amewaleta kwenye kundi amesaini wasanii kwa wakati mmoja, wasanii wengi, ni jambo jema. Lakini bado unaona kuna wasanii anashindwa kuwapush. Kwa hiyo unaona anafanya vitu kwa haraka sana, baadaye vinakuja kumwelemea. Angalia radio anafungua na TV, ni jambo jema sana. Lakini kwa mtazamo wangu mimi Naona bado alihitaji kujipa muda, kujisimamisha yeye kama yeye kama Hamo, kuwa na mizizi ya kutosha, kuwapusha wasanii wake na baadaye kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaniogopesha kuona baadhi ya vitu ambavyo alivianzisha vinafeli. Miezi miwili iliyopita alitangaza tour yake ya Marekani. Ile tour ikakaa kimya. Saizi ndo tumeona ametangaza tena tour ya yeye na kijana wake Ibra. Kwa hiyo mimi nikiangalia naona kama anawahi sana kuvifanya hivi vitu, alihitaji kujipa muda wa kutosha, kuweka mizizi ya kutosha. Sababu tukumbuke Diamond Platnumz hakukurupuka, alichukua muda sana, aliinvest sana sehemu zingine. Tukumbuke redio na TV sio vitu vidogo sana, ni vitu vikubwa. Yeah, so that's maoni yangu mimi.
Okay. Kwa mtazamo wako, redio ya Harmonize na TV yake vitafanya vizuri ama vitabuma? Kama unavyoongea kwamba kuna baadhi ya vitu alivifanya na havikufanikiwa.
Inategemea na namna atakavyoipanga management yake. Ukimwangalia Diamond inakuonyesha kabisa alijipanga, hakukurupuka kuanzisha redio na TV. Ni jambo ambalo lilikuwa kichwani mwake muda mrefu. So uoga wangu mimi au wasiwasi wangu mimi ni kwamba Hamo asiwe amefanya kwamba kwa sababu Diamond naye alifanya na mimi nije kufanya. Atakurupuka na atajikuta vitu vingi haviko arranged kwa sababu amekurupuka kutaka kufanya kitu ambacho Diamond naye kakifanya. Lakini kama ni wazo ambalo alikuwa nalo, akatengeneza mikakati tangu mapema, akaweka plani, mipango na kila kitu, anaweza akafanikiwa. Lakini wasiwasi wangu mkubwa, Hamo inawezekana anafanya hili kwa sababu Diamond amekwisha fanya, so naye anataka kulifanya. Lakini pia naangalia management ya Harmonize bado haijasettle vizuri, na ndio maana unaweza ukiangalia project nyingi sana za Hamo zinafeli. Why? Sio yeye, nadhani ni management yake bado haijawa strong, bado haijawa na ile mikakati thabiti ya kusimamia project za Harmonize. That's why unaona project nyingi zinaanguka, zinafeli. For example, ukiangalia Hamo tangu ametoka kwa Diamond Platnumz, hana kolabo kubwa ya msanii yoyote wa nje. Hana. Kolabo ya mwisho alifanya na kina Burna Boy akiwa bado yuko kwa Hamo, kwa Diamond. Mpaka sasa hana kolabo kubwa. Kafanya na wasanii ambao ni wa kawaida, sio wasanii wakubwa. So hii inaniogopesha kuona akianzisha project kubwa kama hizi. Je, ataweza kuzimudu?
Amefanya na mtoto Bob Marley.
Bado sana yule Naira Marley. Hapana, hapana. Mimi sidhani kama Naira Marley anatembelea upepo wa baba yake. Ila ukiweka kwenye ramani kwamba wasanii wakubwa huwezi kumleta Naira Marley. Naye yule ni msanii ambaye anatembelea upepo wa baba. Ila yeye mwanamuziki kama muziki wake bado haujapenya Naira Marley.
Wasafi TV wamefungulia, Konde Gang TV imefungulia. Utatuni wapi?
Unanitafutisha ubaya.
Tujue.
Kwa sasa Wasafi bado wana vipindi vizuri. So ni kazi kwao Konde Gang kuhakikisha wanatushawishi kwa kuweka vipindi vizuri. Sisi unajua tunapenda vitu vizuri. Akiweka vipindi vizuri watu watatuni. Na mimi kwa sababu ni msanii siwezi kuchagua pa kutuni kwamba huku nitatuni, huku sitatuni. No, mimi nitatuni sehemu zote ambazo nahisi hichi ni kipindi kitanivutia. Okay, nitahama Wasafi, hiki kipindi cha Wasafi labda cha michezo nakipenda, tatuni Wasafi. Hiki ni kipendo labda kipindi cha Bongo Flava cha Konde Gang TV, tatuni huko pia. Huku ni Clouds, kuna kipindi kizuri cha Power Breakfast, tatuni huko. So mimi sina utimu, ila ni mtu ambaye najaribu kuangalia kwamba Hamo ilibidi awe na ukubwa sio huu alionao ili kufika kufungua TV station ya kwake mwenyewe.
Okay. Harmonize kuja na TV yake pamoja na redio zake, redio yake kunaweza ukasababisha Wasafi TV ya Diamond Platnumz kudrop.
So jambo rahisi sana. Diamond ameweka mizizi ya kutosha, ameweka mizizi ya kutosha, lakini swala sio jina hata la Diamond. Hata ukifuatilia vipindi vya Wasafi TV, Wasafi Radio vinavutia, vinakuhamasisha kuendelea kusikiliza. Kwa hiyo sio rahisi Wasafi kufa. Wasafi itakuwepo, Konde Gang itakuwepo. Ni yeye kazi kwake Harmonize kuhakikisha ana vipindi vizuri, programs zinakuwa nzuri, kuhakikisha na yeye anawateka Watanzania, anawateka watu waweze kufuatilia channel yake. Lakini kuanzisha kwa channel ya kwake Hamo, Konde Gang TV hakuwezi kupelekea kuanguka kwa Wasafi. Kuanguka kwa Wasafi ni poor management, poor program ambazo zitakuwa zikiendeshwa Wasafi TV na Wasafi Radio ndizo zitakazoangusha radio. Lakini otherwise haiwezi kuanguka, kila mtu atafanya vizuri kwa ukubwa wake. Yeah.
Neno moja kwa Harmonize kuhusiana na ujio wa TV yake.
Kitu kikubwa kwanza, akae na management yake vizuri, watengeneze program nzuri, program ambazo zitavutia, program ambazo zita.